Kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Naomba utawale uonekane mwanzo na mwisho, kwa sababu yeye ni Mungu. Kafunge maovu na ukafungue mema, kwa sababu yeye ni mwema. Unitumie mfalme kwa neno hili, maana mimi ni chombo. Nakemea kila roho inayoweza inuka kimapepo na setani ishindwe. Kila mipango ya setani wakati wa neno nakemea ishindwe. Baba, uonekane kwa sababu yeye ni mwema. Kila maroho yewani, kusimuni na nchi kavu na baharini ishindwe. Kila roho inayepinga wokovu Baba na baraka, katika jina la Yesu shetani ashindwe. Naomba Mungu Roho wako Mtakatifu anitawale, neno hili liwe la baraka kwa wengi, kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Ni wakati wa neno. Nawakaribisha kutoa kitabu cha Wafalme wa Pili, sura yake ni ya 6, 1 mpaka 7 nitasoma. Maandiko inasema, kisa wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu, basi tuende mpaka Yordani, twakuomba tutue huko, kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi nakusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordani wakakata miti, lakini mmoja wapo alipokuwa akikata, kukatoka bolti, chuma cha soka likaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazima kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali, akakata kijiti, akatupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akaonyosa mkono akakitua. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu neno hili linahusu mambo matatu. La kwanza, imani, kutii na heshima. Maana maandiko imezungumzia kuhusu wafanyikazi waliokuwa chini ya nabii Elisha. Na unaposoma historia yake nabii Elisha, alipokea roho kutoka kwa Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye alinyenyekea akakaa kama mwanafunzi chini ya baba yake ambao ni Eliya. Ilipofika wakati Mungu alimuondoa, naye ile roho ikashuka juu ya Elisha. Naye alipochagua wale wa kufanya kazi kwake, maandiko imesema walimwendea wakamwambia, mahali sisi tunakaa na wewe ni padogo, tupe ruhusa tuende tukate miti, kila mtu mti mmoja mmoja, ili tujichengee mahali pa kukaa. Hiyo ni hekima na pia ni heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wao hawakufika mahali waanze kusema ya kwamba sisi pia tumekuwa watu wazima. Najua hata leo kuna wanafunzi hawajui kuongea nyumbani. Anaambia mzazi, ujue nimebakisha karibu 2 or 1 year maybe nichukue kitambulisho, ujue kuniongelesha, sababu hata mimi nimekuwa, hamtaki kuongea, hata mimi nimekuwa mtu mzima. Lakini hawa walipotaka kutoka, wakati ulipofika, walipoona si heshima kukaa na baba yao ambaye anawaombea mahali padogo, waliomba ruhusa. Haleluya. Hiyo kitu imelemea wengi, hata wale wako makanisani. Akifika mahali akifanikiwa, hata asemi mtumishi unikumbuke mahali ninaenda kufanya jambo fulani. Anaenda, ikifika taabu na shida ikiingia, ndiye anapiga simu.
Nasema anaanza kujieleza sasa. Nasema mimi ni fulani, niko Dubai ama niko Qatar, lakini hapa sasa ni kugumu na nimeona ni vizuri unikumbuke. Lakini kwa nini hakukumbukwa akitoka hapa? Maana Dubai si kwao, ni nchi ya Waarabu, ni nchi ya wenyewe. Kwa nini hakusema mapema? So hawa wakajua ya kwamba kule tunaenda kukata miti, tunatoka mahali pa mafuta, tunatoka kwa baba yetu. Njiani simba anaweza tokea, hata soka inaweza vunjika. Biblia imesema mmoja wao, sio wote, mmoja wao akasema tunakuomba baba, lakini tuende na wewe. Tupie Yesu makofi. Huyu ni mwenye hekima ya hali ya juu, alijua kunaweza tokea hatari, tuende, atatusaidia. Sisi hatuna mafuta, hatuna neema kama yeye. Lakini unajua siku hizi mahali shida iko, unaweza leta mtu muandike hata kazi, akule mshahara wa kwanza na wa pili. Ukimuita unafikiria ni bubu sasa, asikii. Alafu ukijaribu kuita mara tatu unakuambia unasema nini? Unashindwa ni yule ama ni mwingine. Na akipata mshahara wa tatu itakuwaje? Lakini yule mwenye hekima aliyekaribishwa akisapata mshahara atasema, naomba kwa sababu nyumba hii ni ndogo kukaa na nyinyi, kwa sababu umekuwa wa msaada na umenisaidia, naomba unitafutie hata mahali pa kwenda nijilipie, na mimi nipeane nafasi mwingine asaidike. Hiyo ndiyo heshima, hekima na kumcha Mungu, ndio kule mbele upata mafanikio. Lakini kuna wengine hata wamesomeshwa, wengine universities na colleges zingine, lakini waliyewashika mkono hata hawana habari graduation ilifanywa nini. Unakuja kusikia fulani aligraduate, lakini mwenye alikuwa analipa fees ni mwingine. Hiyo masomo yake sasa inakuwa karatasi, sababu hana baraka. Hakumheshimu aliyemshika mkono. Wakati ametembea amekauka, pengine kwa bahati kama Mungu atampenda atamtumia nabii amkumbushe. Kama sio wote wanatumaniwa, si wote. Usidanganywe ukiwa hata hapa roho atanena na wote, hapana. Itategemea ni nani amempenda sana na ni nani anafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hawa wakajua ya kwamba hatuwezi kufaulu peke yetu. Sisi bado tungali wanafunzi. Sisi ni watoto, baba yetu ni Elisha. Kila atatuambia tutafanya kama vile yeye alirithi kutoka kwa Elia. Kila alimwambia alifanya, akawa mwanafunzi. Hii shida iko mpaka makanisani. Hii shida hii mnaona. Yule hataki kukaa chini ya baba ambaye alimwambia kaa wewe ni mwalimu. Nataka afuke hapo, anza kukoroga watu na kuambia muniite nabii, muniite evangelist. Mimi ni mtu wa maono. Mimi ni mtu wa mkono wa baba. Nani alisema? Lakini hawa wakasema tunakuomba utupe ruhusa. Waliomba ruhusa mara ngapi? Waliomba mara ngapi? Ya kwanza ni kupewa ruhusa ya kwenda kujenga kwao. Alipowaambia nendeni, mmoja akasema naomba baba kwa heshima tuende na wewe. Haleluya. Lakini wengine siku hizi hata kutembea wanatembea ovyo ovyo, anaweza kukugonga. Kumbe hata hana kitu, ni mbao tu iko kwa mfuko, lakini anafanya fanya hivi. Unashindwa kama mbao unafanya hivi. Ikipika 50, ifike 50. 50,000 utafanya nini kama ambao inafanya kichwa yako karibu inaruka? Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo mtu aendangi mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kama hawa tumesoma vizuri na nyinyi, maandiko imesema mmoja wao bolti yake ya soka ikaanguka mahali angefikia, lakini kwa sababu mahali roho hako kazi ni rahisi.
Yeye mwenyewe mahali pale, na akalia akasema boti yake imeanguka kwa maji. Akalia akasema, aliita anko. Maandiko yamesema aliita anko. Aliita cousin. Aliita rafiki yake. Aliita nani? Aliita yule baba yake walienda na yeye. Ndiye akamuuliza ilianguka wapi. Biblia imesema akatupa hivi kijiti ikaelea juu. Maana huyu ni nabii anaelewa mambo ya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wanasahau ubesi, wanasahau haraka, wanafanya mambo kana kwamba ni yao, alafu inafika mahali inawalemea. Mkristo mwenye hekima na busara, soma Ayubu mwanzo, soma Ayubu mwisho, ujue vile alitembea. Kwa kila hatua alipopiga alimwambia Mungu, kama ni mali ni wewe ulinipea mimi, nilitoka kwa tumbo ya mama yangu uchi na nitarudi uchi, jina lako litukuzwe. Na anaendelea mbele. Alafu mwingine anakuja anamwambia watoto wako wamekufa. Anainama mpaka chini anasema, Mungu wewe ndio unapeana na wewe ndio unachukua, jina lako litukuzwe. Biblia inasema hakuna mahali alitenda dhambi. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Alinyenyekea kwa sababu alijua duniani kuna magonjwa, duniani kuna shida, duniani kuna njaa, lakini msaada ule ambao utakapoonekana tele utatoka kwa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo ndio maana yeye alinyenyekea. Sasa hii sehemu tumesoma ni ndogo, ni sura 6 ya 7 ikamalizia kusema akaambiwa okota. Lakini sasa ujue hii ndiyo imefanya mambo imekwama. Leo nikitaka kujua wewe ni Mkristo amekomaa na saa hii huna kitu, nitakuwekea mkono upate baraka ya pesa, ndio nione vile utabehave ukiwa na pesa. Unaweza behave aje? Saa hii unajua tukisema utabatizwa, yes senior, utaokoka hata saa hii. Lakini ukiwa na pesa vizuri utabehave aje? Bwana Yesu asifiwe. Hao walipopata uwezo, utaenda kujenga na una pesa. Hao walipopata uwezo walimuuliza Papa, ni vizuri tutoke, ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule ameenda akajificha, mambo ikiharibika ndiye anatokea anasema, lakini sasa story ni mingi. Lakini yule hakujificha, anakuja tu straight anasema, senior, ile ripoti yangu naelewa vile iko, kuna shida, naomba unikumbuke. Sababu inaelewa. Lakini huyu ambaye alificha itakuwa story. Sasa hawa kwa sababu hawakuficha, waliomba, tunaomba utupe nafasi. Akawaambia, nyinyi enda. Mmoja mwenye hekima akasema, hatuwezi elewa kule tunaenda safari, tunaomba tuende na wewe. Akapewa nini? Nafasi, akaambiwa tuende pamoja. Wakaenda pamoja. Mambo ilipotokea haikuwa ngumu kusurulisha, baba yake alikuwa karibu. Sasa we baba yako ni nani? Baba yako we ni nani? Ni wangapi wanaamini hivyo kwamba sababu naona kidogo iko shida? Ni wangapi wanaamini ni mimi? Wale wanaamini hivyo, Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda na wao hawakulemewa. Haleluya. Ukirudi nyuma, ni vile masaa imeenda, hatutasoma hiyo. Wakati Elia alitaka kwenda na ile upepo wa kisulisuli, yeye hakukufa asikwe duniani, lakini Mungu alimpeleka mzima. Yeye mwenyewe wakati alikuwa anaenda, Elisha alijua. Bwana Yesu asifiwe. Na alimfuata polepole, akimwambia kaa hapo, anamfuata, anamfuata mpaka Musa akamwachia.
It is a wrong story. Roho Mtakatifu kitambo akamilike kwako na asimame, sio 1 plus 1. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakusafisha, akutakase, akuandae katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika haya maandiko jifunze mambo haya. Kwa nini hao walishinda? Neno ni moja, walinyenyekea. Walijua ya kwamba aliye mbele yetu lazima tusikie sauti yake. Siku moja kuna dada aliniletea picha mbili akaniambia, kwa sababu unasemanga tukuje na picha. Nikamwambia sio ati nasemanga. Kutoka zamani hata katika maandiko, hata wafalme wenyewe hawakuenda kwa siasa kwa akili zao. Ukisoma wafalme walikuwa wanaenda kwa manabii, wanasema tumeleta zawadi, tunataka kusikia mbinguni inasema nini kuhusu hii ufalme, nitapata ama nitapoteza? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye nikamwambia kwa hizi mbili naona huyu ndiye anafaa. Hakunijibu kitu, kanyamaza. Kumbe huyu nimechagua vile Roho aliniongoza, ana kitu vizuri, ana wallet yake iko hivi hivi, iko na mbao 200 mia. Sasa kumbe huyu mwingine wallet imejaa. Sasa huyu ajui mimi niko katika roho na yeye ako katika vitu vya macho vinavyopotea. Sasa vile alinyamaza akaenda akakunja kunja ile picha ya yule nilimuonyesha, ndio anaweza kaa wavumiliane maishani. Akaendea yule wa wallet. Sasa baada ya miaka kwenda mbili karibu na nusu, akaona the true color ya yule wa wallet. Na unajua saa hiyo sasa wako paka na mtoto. Unajua hapo sasa lazima utanitafuta ndio tusauliane. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hiyo kwa hatuwezi enda peke yetu, kwa sababu baba yetu anaishi kiroho, anasema kiroho, anahubiri kiroho, anaomba kiroho. Kama ametupa ruhusa tuende, tusikubali kuenda peke yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo njia, safari yao mnaona ilikuwa ngumu? Ilikuwa ngumu? Haikuwa ngumu, kwa sababu wao waliamini lazima watembee na baba yao. Amen. Kwa hivyo ile vita mingi unaona inaendelea, usihangaike, kwa sababu kuna wale wamekufunja moyo. Najua hivyo, kuna wengi pia wanaweza nifunja moyo hata mimi, na mimi nimewaweka kwa gari yangu nikawabeba wengi. Hii sponsor mnaona nafanya sijaanza saa hii. Wengine nilienda kama sina gari, tukapanda tukutuku mpaka East Africa University, nikawaingiza huko through sponsorship hiyo miaka. Hata siku waligraduate unafikiri nilijua? Na walihisi kwangu yupo mwingine, nilijua siku walitoka. Na mimi siwezi kuwafuata, nilifanya pande yangu. Kwa hivyo usifuatane na wao. Sasa kama mimi niliwapeleka mbali hivyo wakanifanya hivyo, na mimi ni mti mbichi, na wewe unaona huna kitu, alafu sitose ni hapa kwa kampuni ndiye anakuchocha hivyo na hakuna gharama umeenda. Tafakari hayo. Mwanadamu ni yule yule, ijapokuwa yule ameguswa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hao walifaulu kwa njia sawa. Walio na roho iliyopondeka, iliyonyenyekea, isiyopiga wengine vita, roho ambaye inaombea wengine mema, roho ambaye inakumbuka kurudi na kusema, Baba, wewe ndio baba yangu wa kiroho, niombea hapa mahali nimefika, ni wewe umefanya nimefika, naenda kufanya hiki, niombee maombi. Si kwamba uende uanze nyumba, umechimba msingi, umegonjekea huko, ndio unanipigia unasema sasa nilikuwa napiga msingi, wachawi wakakataa, niko usago. Mbona usema ukiwa hapa tuombe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Kazi zote ni rahisi mtumishi akitamka. Mungu amefanya nini? Ametamka. Bwana Yesu apewe sifa. Utaona ung'ang'ani kwa hiyo njia. Hata najua kuna wazazi wengi hapa. Ukiona mtoto mwenye akusumbui, hata wewe ni rahisi kusema huyu mtoto abarikiwe, lakini huyu ananisumbua, Mungu ninamwombea. Umubadili. Sasa unaona hapo kuna tofauti. Kwa yule anakusumbua bado unatafuta neema, lakini kwa yule anatia, ananyenyekea, anakuheshimu kama baba ama mama, ni kumtamkia rahisi, nenda usome na Mungu akujalie neema. Kuna wengine wanaishi na wako na kibali kwa sababu baba na mama amewaombea, na hata kama walikufa, wengine walikuachia baraka. Unaishi kwa hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwenye ambao ni mkaidi na wa kujiona ataonana na Setani, ataonana na Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo kila kipindi, hata wewe una nafasi ya kuomba na umwambie Mungu, hii biashara yangu ni ndogo, naenda kwa mtumishi, tuweke maagano na tuombe hii biashara ipanuke katika jina la Yesu. Nataka tuende tuombe, hii kazi yangu nimefanya miaka mingi, hata sijawahi kukumbukwa, ili kupitia kwa maombi ya mtumishi Mungu anikumbuke. Haleluya. Nataka niende kwa mtumishi, nimekuwa mgonjwa, maana nimekunywa madawa sijabadilika. Nienda anielekeze kama mimi ndio nimetenda dhambi, niombe rehema, niombe toba, niombe msamaha, nipate kupona na kuendelea. Lakini wengine wanajifanya karuru. Unakuta ametupigwa dunia yote, mali imeisha, na anaenda anaacha familia bila kitu. Na hiyo ugonjwa hii kuwe impeleke ni ya uchawi, ingeombewa apone katika jina la Yesu. Lakini ni vile alitarau nani? Watumishi. Hakupata neema na baraka ya watumishi. Badala yake alipata kitu tunaita curse, laana ya watumishi. Kuna wale wanaishi na hiyo laana, kwa sababu mahali hapa kuna wale watumishi walilaani wengine kwa kuwakosea. Lakini hawa kama akina Elisha aliwabariki walioenda chini yake, akawaombea baraka, akasema mubarikiwe na mahali mnaenda muongezeke. Kwa nini walitoka? Waliona si vizuri kukaa na baba ya? Sio vizuri. Hata wewe ukiona nafasi imepatikana umenikaribia, kuna mambo hufai kuongea. Inafaa unajua hii ni area ya mambo mawili. Haita nitoke hapa na baraka ama nilaaniwe. Hata kama wewe ni mtu wa msene huko kwa kijiji, hapo unaambia Mungu nimekaribia mtumishi, naomba Mungu wa mbinguni unisaidie, ndio nisitoke hapa na maneno, lakini nitoke na neno na nibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiche kwa mtumishi uko na fitina mingi na mambo mengi ya watu huko nje na ni ya uongo, utabarikiwa. Lakini hawa walikaa na yeye. Kama wangesumbua Elisha, angeenda na wao, angewaambia nyinyi endeni, nitawaombea. Hata siku hizi kuna watumishi wanaambia wengine hivyo, nimesikia. Uenda salama, nitakukumbuka kwa maombi. Hataki story. Maana anajua wewe ni kigeugeu. Hata wengine wameharibika zaidi, anakuja kwa mtumishi kama tayari ametega simu yake, amemrekodi. Ndio vile mtumishi atamwambia aenda kwa watu akicheka akisema tulikuwa na yeye, sikia kwanza, msifikiri ni maneno yangu. Sikia vile aliongea. Wacha nikuambie, umesaa kwisaraniwa. Unatepu mtumishi ndio upelekee wengine atisikia. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta baraka, usikubali kutafuta laana. Bwana Yesu ainuliwe. Mtumishi ni mtumishi, mwalimu ni mwalimu, na mwanafunzi ni mwanafunzi. Na Yesu akasema hakuna mwanafunzi anaweza pita nani? Mwalimu wake. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema akamaliza, chua kunyenyekea ubarikiwe. Hata yule mama aliyekuwa anatokwa na damu hakuenda akijipiga kifua.
Alienda polepole akagusa vazi kwa imani akitafuta uponyaji, maana waganga na watu wa dunia walimumaliza mali yake. Lakini aliposikia habari za Yesu aliamini na akasema, nitaenda kwa nyuma, hata sitaki anione. Nitaenda kwa nyuma kwa imani, nitafute msaada. Neno nataka ni moja, nipone katika jina la Yesu. Maandiko yanasema alipogusa vazi kwa imani, maisha yake ilibadilika. Alipona dakika ile, mpaka Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Alimugusa akiwa na lengo, alimugusa kwa imani. Na wewe inafaa ukiomba mwambie Mungu, sitaki kusikia vile jirani yangu anaomba, mimi nina mahitaji yangu na mambo yangu, naomba unikumbuke. Haleluya! Hivyo tu neno moja. Lakini ukiwa wewe unatega, unataka kusikia huyu na huyu anasema nini, hauwezi kubarikiwa. Maandiko inasema jitunze mguuni mwako unapoenda katika nyumba ya Bwana, nenda ubarikiwe. Hapa ndipo kuna baraka, hapa ndio tutainuliwa, hapa ndio tutapona na ndio tutabarikiwa, asema Bwana. Haleluya! Na mahali kuna baraka kuna vikwazo. Naweza kuwa umekaa hapo utumiwe message ya kukutusi, ndio kwa siku useme, yaani leo wamenianukia, wananitusi, ndio kikwazo ingie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujue hivi, majaribu inakuja, lakini kwa kila jaribu Mungu atakutengenezea mlango wa kutokea, haitakulemea. Mungu atakupa neema na utashinda katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Jua kunyenyekea, jua kuenda na hiyo neema. Usidanganywe na watu huko nje kwamba usiku unasema oh, kunaenda hivi, unaenda kufanya hii, mtoto anaenda kiwango ingine. Hata we muombe, we ni pastor, ni askofu, hata wewe utanunua mafuta ujimwagie kwa kichwa kwa nyumba. Hiyo ni ya mboga ukijimwagia. Kwanza utapigwa na shetani vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ya upako ni ya upako na ya mboga ni ya mboga. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila madhabahu ni ya Mungu. Kuna wengine walikosana na watumishi wao waliowalea kiroho, kasema siku hizi hata sisi tunaongea kwa lugha, hata shetani kanaongeanga kwa lugha. Hiyo lugha lazima tuipime, tujue ni ya Mungu ama imekuipa hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko yanasema Matthew 24, tupime hizo roho ndio tusiruhusu zifanye kazi. Hatuwezi ruhusu yoyote. Hata roho ya uchawi iko na inaongea, ya uganga inaongea. Utajuaje kama uombi? Hawa walikaa chini wajue kazi ya ministry, wajue vile endo waona wale walienda wakatusi baba zao mama zao wakira hako waheshimu, wakasema tunatosa kuanza kanisa, kwani ni kiosiki? Alafu amekauka huko anasema huduma ni mzito. Huduma si mzito, ni yeye ndio mzito. Yeye arudi nyuma mpaka kwa baba yake na apige magoti chini aseme naomba msamaha. Na hiyo ni ngumu kwa watu wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ni ngumu kwa watu wengi, lakini aliye na sikio asikie maneno haya ambaye Roho ametamka mbele yenu kwamba ukinyenyekea utabarikiwa. Mheshimu yule Mungu ameweka mbele yako. Wanafunzi, mnaporudi shule, walimu wale wamewekwa mbele yenu. Usiku umekuwa mrefu unatosana na yeye, wengine ni wafupi, umdharau. Kila amebeba we una. Tulia upate hicho uende mbele na Mungu akuinue. Bwana Yesu asifiwe. Msipeleke matusi shuleni, mkiulizwa mseme hata wazazi wanatukanana hivi nyumbani. Kuwa na heshima, nyenyekea mbele ya wakubwa na utabarikiwa, vile maandiko yanasema katika Zaburi kwamba Mungu atawainua waliofukara na maskini, na watakaa meza moja na wafalme, na ile aibu ya zamani itaondolewa katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Chagua kunyenyekea.
Ambia Mungu hata kama umeinuliwa kiasi gani, hata kama umeona umeenda nchi gani, jua mtumishi aliyekuombea hawezi badilika. Na pia atatumwa na akwambie neema yako mwenye amebeba ni yule mtumishi aliyekuombea. Na wewe unajua ulimtusi wakati ulipata pesa, tarudi kwa nani? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Muombe, mwambie Mungu, hata mimi mahali niko, maisha ninayeishi sitose, si yangu hii, naomba uniinue. Wao wakasema vizuri, tunaona mahali hapa ni padogo, tunataka tusonge, tujichengee. Haleluya! Naomba Mungu akufungulie milango. Naomba Mungu akupe neema mpya. Naomba Mungu akupe mjengo mpya katika jina la Yesu. Ile milango imefungwa ifunguliwe na Yesu aonekane, shetani aibi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwako vile familia inaendelea kuwa kubwa, wacha kulalamika. Kuna wale hawana watoto, mwambie Mungu, mahali tuko na watoto na familia ni padogo. Naomba Mungu unifungulie milango ya biashara na kazi, na mimi niishi na heshima katika jina la Yesu. Na ukiomba hivyo Mungu atasikia. Haleluya! Ukiomba kwa hiyo njia Mungu atafanya nini? Atasikia. Bwana Yesu ainuliwe. Siku moja tulienda mahali samani, nabii mmoja akanitambua akasema, hiyo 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 miaka niko kijana mdogo, akasema huyu mko na yeye huyu ana roho ya unabii kubwa sana. Alafu mmoja akauliza, na mimi? Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa sasa hii vitu sio mkate inagawiwa jikoni na masokoni, hii ni roho, ni huyo, na chochote Mungu atamwambia, akiwaambia sikieni. Akaenda. Sasa walinisumbua. Ni wewe tu waliona hii maombi leo ni ngumu, kwa hivyo ni wewe tu aliona. Na unajua hiyo kipindi nilikuwa kijana kijana hivi, na unajua roho mpya, kama una baba wa kuikontrol unaweza gonga mtu sababu ichakomaa sana, nataka uongozi wa baba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niligeuka nikawaambia, kama mnaendelea kunitishia hivyo, naweza omba mwisiwe na nguvu katika jina la Yesu, mupate mateso. Mmoja akasema, ukiona ameanza kuongea hivi, kaa mbali na yeye. Umesikia tumejua yeye ni nabii. Na si ati walikuwa wajui, ni vile yule aliyekuja aliongezea, sababu hawa tumekuanga nao wananijua, lakini ni vile wanashindwa, yule naye hatujuani amejuaje? Bwana Yesu asifiwe. Mtu asikudanganye, mwenye ameitwa ameitwa. Narudia hiyo, mtu asikudanganye, mwenye ameitwa ameitwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na atende mapenzi yake, anatenda mapenzi ya Baba aliyemtuma. Bwana Yesu ainuliwe. Na mapenzi ya Baba ni mazuri, maana anaponena ni mapenzi nane yale ya Baba kutoka mbinguni. Kama vile hao walinyenyekea walibarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wanafunzi, mkitaka hii mafuta iwasaidie mpaka tamu ise tena tuonane, tengeneza uhusiano mzuri mnapotoka nyumbani kuanzia kesho. Wazazi wasiwache kama wanalalamika, wanasema wametusumbua, afadhali waende shule. Bwana Yesu apewe sifa. Tengeneza uhusiano ndio muende salama. Mungu awabariki katika masomo yenu, na Mungu aonekane, maana yeye ni mwenye rehema, yeye ndio mwenye huruma na anaweza kutenda mambo yote katika jina la Yesu. Naomba katika jina la Yesu, ule muujiza Elisha alifanya, na wewe upate muujiza wako Mungu aliyekupangia. Mahali unaenda waliyekudharau wakuheshimu, wajua hata wewe Mungu amekukumbuka. Ambia mwenzako mahali unaenda, Mungu akukumbuke. Mwambie tena mahali unaenda, Mungu akukumbuke. Si uongee kama unamwangalia sasa, uko kando kando namna gani?
Na akubariki katika jina la Yesu. Akutendee muujiza, muujiza wa baraka katika jina la Yesu. Tupie Yesu makofi. Amen. Mtuku wako hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama sasa kuna shida na ugumu kwake, kuna siku zinakuja. Roho anasema atakuwa na mali, lakini umwambie asimsahau Mungu. Kuna siku zinakuja hata amini ni yeye, maana Mungu amepanga kumuinua. Bwana Yesu asifiwe. Feni yako hapa, ule feni mwingine ama alienda ako? Uchunge mahali unakula, kuna watu hawataki kukuona. Hata hiyo sumu imelipiwa 7,000. Hata ukisikia njaa kula nyumbani, nitakuombea Mungu akulinde. Bwana Yesu asifiwe. Huyo kijana ni kijana mdogo kwa sasa, lakini Mungu amepanga mambo makubwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata pesa kama wewe ni kijana, ukumbuke unabii huu. Wewe sio nabii, lakini Mungu amekupa Biblia. Kumaanisha unaweza kuwa mhubiri mkubwa kwenda mbele. Kuja usimame hapa. Hiyo ni tabiri hapo ukiwa hapa katika madhabahu. Miaka inayokuja kule mbele, Mungu ameandaa mema kwa sababu anasema kwamba atakuinua. Lakini usisahau Mungu. Tupigie Yesu makofi. Nitakuombea hapa hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu ni wa maandalizi. Yeye anakuja anatamka baraka. Anasema hii mwanadamu hawezi akaona. Unajua kuna wengine wachanja wanaweza kukuruhusia hata kansa ndio ukufe before your time. Lakini itakuja na itapona na Yesu atainuliwa. Ndio wanapokuwa katika mikutano yao kuulizana ulizana, kuliendaje na tulisema akufe, watakuta huko salama, maana Mungu atakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ni mwenye rehema na mwenye huruma. Bwana Yesu asifiwe. Seli huko kwenu nyumbani kuna mtu wa kanda anasema wasichana hawawezi kubarikiwa, na yeye ako na vijana watatu na wamekauka hawana kitu. Narudia hiyo. Yeye anasema wasichana hawawezi kuwa wamebarikiwa na yeye ako na vijana hata hawana kitu, hawana nyumba, wengine wawili ni walevi, anasema hivyo. Lakini anaona hii nyumba ya baba yako inazidi kubarikiwa. Haya mambo anaongea ni madogo, Mungu analeta makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe usikirie maombi, maana hapa kwenu wewe ndio taa. Wale wote watakuja kuomba kitu kwako. Tupie Yesu makofi. Bwana Yesu ainuliwe. Yeye ndio Daudi kwao. Ni Mungu amesema hivi. Na ujue wakati umetamkiwa neno la Daudi, wachai wote wanaitana mkutano, emergency meeting. Alitabiriwa leo ni mtu wa baraka. Vile tulisikia Robert iko na Prado ya white. Hiyo hata wachawi watembee uchi. Hiyo lazima atembee nayo. Kwanza siku utaenda kununua iko ingine imekuja mpya, ukikanyaga hivi kidogo breki na kuandikia Land Cruiser Prado. Hiyo ndio mzuri. Inabeba kwa punge. Wachawi wakitaka wachinyonge. Kwani tunabahatisha? Tunabahatisha. Sisi hatutabahatisha. Bwana Yesu asifiwe. Masaa imeisha. Siambie mwenzako masaa imeisha. Kama ni ujumbe imejaa hapa.
Lakini sitaki mchelewe. Nataka tuombe maombi ya neema ili Mungu atende mapenzi yake. Yeye ni Mungu mwaminifu. Usiwe simama, usiwe naambia kila mtu mambo ya kwako. Unajua kuna roho imetumwa wewe na mzee, mkose kazi kabisa, mrudi nyumbani. Yaani pesa ise, kila kitu ise, mrudi wapi? Nyumbani. Lakini Mungu hatakubali hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka umwamini Mungu. Tuombe na tulaani hiyo roho inataka mrudi nyumbani. Siku moja wasikie mnaishi ng'ambo. Sasa kama wanakupiga vita ukiwa hapa Nairobi, ati urudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ati urudi nyumba? Tunakataa hiyo roho. Kutoka hapa tunaenda majuu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hapa ni kuendelea mbele katika jina la Yesu. Uamini, nitaomba Mungu hapa. Na wale walifanya hiyo kitendo hivyo watajiongeleza. Hiyo baraka walipigana nayo ya pesa lazima Mungu ataifungua. Na kazi itaendelea. Amen. Na ujue mko na mtu anajifanya rafiki, anasunguka, naenda hivi, naongea na mzee kidogo, kirudi anaongea na wewe, anawapimanisa haki ndiye akagonganise mkosane. Mahali kuna hiyo friction hakuna baraka. Lakini tunataka kuomba leo Mungu aingilie. Ili hiyo neema wanapigana naye Mungu aifungue katika jina la Yesu. Biblia inasema na pia amewekwa mbele yako achunguze ni nini imekwamisha baraka zako. Biblia inasema wengine walikufa hata hawajui nini iliwaua, kwa sababu hawakukaribia manabii wapewe ujumbe na waombewe ijulikane shida iko wapi. Wanaotafuta wengine kwa sababu ya wivu ni wengi, lakini wivu wao uwarudie. Narudia hilo tena, wivu wao uwarudie, na yale walipanda juu yako yawarudie. Isaya 6 inasema Uzia alikuwa mfalme, hakutaka Isaia abarikiwe, lakini ilibidi aondolewe. Ndio maana maandiko inasema wakati Uzia mfalme alipokufa, Isaia alimuona Bwana. Kama kuna mtu kama hiyo mchawi amekusumbua, wacha akufe na wewe uone Bwana. Hiyo nimemtangazia hivyo, aenda akufe na wewe uone Bwana. Si amesema uweze kubarikiwa mpaka siku ya kufa? Sasa ubarikiwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza amuka ako na watoto lakini anapigana na wako. Hataki wako wafanikiwe, lakini anataka kwake na wafanikiwe. Wako mahali waliofungwa, nimewatabiria wafunguliwe. Tena nasema wafunguliwe katika jina la Yesu, wafunguliwe. Hiyo mateso waliosukumia watoto wako na irudisha katika jina la Yesu. Kwa wachawi na waganga na wenye wivu, nimeirudisha hiyo roho. Kama ni ya ulevi nimeirudisha. Kama ni ya pangi nimeirudisha. Kama ni ya kupotea njia ukataa masomo nimeirudisha. Sema narudisha. Sema tena narudisha. Sema tena narudisha. Sema mabaya yao narudisha. Simama, simama ukisema hivi. Mabaya yao narudisha. Wale waliotatanisha watoto wako, mabaya yao iwarudie. Tena iwarudie. Ulevi wao warudie. Watoto wako wafunguliwe. Sema wafunguliwe. Haleluya. Wafunguliwe. Walioruhusiwa pangi, roho ya pangi iondolewe. Walioruhusiwa ulevi, roho ya ulevi iondolewe. Waliofunga usiolewe, hiyo kifungo iondolewe. Waliofunga usioe, hiyo kifungo iondolewe. Waliokufunga ukufe mapema, hiyo kifungo iondolewe. Sema tena, iondolewe. Waliosema uteseke, mateso iondolewe katika jina la Yesu. Sema naondoa mateso kwa maisha yangu. Ribagantarabosigaradhoria. Naondoa mateso Kwa maisha yangu. Tena tena, sema naomba Mungu ondoe mateso kwa maisha yangu, ndoto ambayo niondolee, vita ya setani uniondolee, mapepo na majini niondolee, magonjwa ya kutisa uniondolee, ya tumbo uniondolee, ya miguu uniondolee, ya kifo uniondolee, asima ya setani niondolee. Ribairatin ritai Baba leterebosikaraboria, niondolee kila vita ya setani. Nimekataa. Mwambie Mungu nimekataa. Mwambie nimekataa roho ya uchawi, nimekataa roho ya uganga, nimekataa roho ya Illuminati. Mwambie Mungu aliyepigana na maisha yangu wapigwe. Sema tena, wapigwe, wapigwe na Mungu. Yes, glory bye. Hallelujah. Wapigwe katika jina la Yesu, wapigwe katika jina la Yesu, wapigwe wakuajirie, wapigwe waganga wote, wapigwe wenye wivu, wapigwe katika jina la Yesu. Hao waganga wapigwe, wapigwe sasa, wapigwe waliokunasa, ndio hao sasa. Ribai Baba, ribai tena, wapigwe katika jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, wapigwe sasa. Hao waganga wapigwe, hao waganga wapigwe, hao wachawi wapigwe. Ribai tena. Baba, sasa chukua usukani, pigana vita vitakatifu. Waliyepigwa sasa ni wakati wao. Mwangaza wa kipingu umesuka na kuwapigania na kuwafungua na kuondoa mateso na kuondoa laana na kuondoa vifungo. Hata hiyo Korani tumefunja, wapigwe. Yes Lord, lele Baba, wapigwe jina la Yesu, wapigwe Baba, wapigwe waliong'ang'ana na maisha yetu, wapigwe katika jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, wapigwe hao wachawi. Sema wapigwe, hao wachawi wapigwe tena. Yes, vibaya tena Baba. Yes Lord Almighty, pigana vita sasa, pigana Jehova, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, tenda jambo, tenda miujiza Baba. Waliofungwa Rabi, wapiganie sasa, wapiganie sasa. Hiyo roho iliyonasa maisha yao na iondoa katika jina la Yesu, jina la Yesu. Lelela tena iondolewe kwa biashara, iondolewe kwa ndoa, iondolewe kwa kazi, iondolewe. Hiyo roho iliyokufunga usipate ndoa nzuri. Wao waliokufunga nimewatangazia sasa, wapigwe jina la Yesu, wapigwe na Yesu, wakuachilie sasa. Leterebo sikaraboria. Yes Lord, yes. Ritaraboria lele Baba, ndoa mateso mbele yao, ndoa vita mbele yao, ndoa giza mbele yao, wafungue. Haleluya. Baba Rabi. Hey, Ratin. Yes. Yes. Tawala. Roho Mtakatifu, chukua usukani. Tawala. Fanya kazi yako. Fanya ishara, miujiza na maajabu. Waliye nazo na Ibilisi, natangaza wafunguliwe. Wafunguliwe. Yes. Wafunguliwe. Jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo. Niwafungue. Muwe huru. Muwe huru. Muwe huru. Muwe huru. Ndio hiyo sasa mwangaza. Kuna mwangaza wa ajabu. Unasuka kama radi. Kama radi kupigana na wale wote waliopigana na wewe. Lele wameanza kutafutwa mahali wako Mombasa, Nakuru, Western, kila mahali, kila mahali.
Roho anashughulika sasa. Shughulika sasa. Shughulika sasa Jehova. Bori bye. Yes. Yes. Shughulika Baba. Shughulika Kristo. Jina la Yesu. Mwangaza wa Roho. Mwangaza wa Roho. Hallelujah. Yes. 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 Ndio hiyo. Pokea neema. Chochote ulinyang'anywa, Bwana amesuka kushughulika na kurejesha. Anarejesha ndoa, anarejesha biashara, anarejesha masomo, masomo ya watoto wako walieolewa wanateseka. Kuna urejesho, kuna amani. Lele la goria. Yes, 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 yes. Shughulika sasa. Rabi. Yes, Lord. Yes, Rabi. Yes, Baba. Togoiragai. Fungua. Fungua sasa. Fungua. Jina la Yesu. Fungua. Hiyo neema ni kubwa. Pokea neema. Asema Bwana Yesu, haijawahi kuwa hivi. Baratarabosaya. Haleluya. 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 Lele Baba. Lele Jehova. Boritai. Nenge Yesu rebai. Wakumbuke Baba. Mungu mwenye rehema. Mungu mwenye huruma. Mungu usiyeshindwa. Jehova Elishadai. Wanaishi maisha ya mateso. Wale wana wa Elisha, watumishi wako wakasema, mahali hapa ni padogo, tunasonga mbele, tunasonga mbele, tunasonga mbele, kuendea miti, tunasonga mbele. Mwambie Bwana unasonga, mwambie nasonga mbele, naendea baraka yangu. Shetani apenda asipende, ninatokea, ninaenda mbele, ninaenda mbele, ninaenda mbele. Haleluya, ninaenda mbele, ninaenda mbele. Mwambie Bwana Yesu, ninaenda mbele, jina la Yesu, ninaenda mbele. Mwambie Bwana Yesu, ninaenda mbele. Walipotoka hawakurudi nyuma, walienda mbele. Mwambie Bwana Yesu, naendea baraka zangu, naendea njia zangu, nimechoka, naenda mbele, jina la Yesu, naenda mbele, naenda mbele, siko peke yangu, naenda mbele na uwepo wa Bwana, uwepo wa Yesu, naenda mbele. Nimekataa mateso, nimekataa laana, nimekataa kung'ang'ana. Mwambie Bwana Yesu, ninaenda mbele, niondolee vita, nimeanza safari, ninaenda mbele. Mwambie Bwana Yesu, nimeanza safari, ninaenda mbele, niondolee vita, niondolee magonjwa, niondolee vifungo, ninaenda mbele. Mwambie Bwana Yesu, kimasomo naenda mbele, kikazi naenda mbele, kibiashara naenda mbele, kingola taragai nenge Yesu rebai, kindoa naenda mbele. Mwambie Bwana Yesu, naenda mbele, naenda mbele. Mwambie naenda mbele, nalele goria, naenda mbele. Mwambie naenda mbele katika jina la Yesu, sitarudi nyuma, naendea baraka yangu, jina la Yesu. Yes, haleluya. Togore Sante Baba, wapokee hiyo neema katika jina la Yesu. Wapokee, wapokee, wapokee katika jina la Yesu. Kuna mama anataka kupokea. Kuna roho ya mama aliyekufa inasema huyu hatapokea. Ipiwe hiyo roho, jina la Yesu. Roho ya watu waliokufa iondolewe, jina la Yesu. Naamuliza hiyo roho, jina la Yesu, jina la Yesu. Kila roho mbaya ya watu waliokufa katai kuondokee. Bwana akuinue, katai kuondokee. Bwana akuinue. Delegoria, haleluya. Tapika hiyo chafu yote. Nimetuma Roho Mtakatifu atakasa hiyo tumbo, atakasa hiyo damu, atakasa hiyo mgongo, atakasa hiyo mifupa, atoe uchafu yote, jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila uchafu wote setani amekupea iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu. Sambaratisha hiyo mipango ya setani Ibilisi katika jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mahali umekwama, Mungu akukuamue leo, ufunguliwe, funguliwa katika jina la Yesu. Naomba roho ya kufunguliwa isuke juu yako, roho ya neema, roho ya neema, Roho ya neema, roho ya baraka, roho ya mafanikio. Haleluya! Roho ya kukuinua ikuinue, uinuliwe, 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 asema Bwana, uinuliwe, uinuliwe. Hey! Krialaison Pabaradi. Yes, Rabi. Porairatin. Loloilagai. Jesus Ribai. Santa Rabosaya. Pabaribai. Pabaratin. Yes. Gloria. Namba ya roho. Kilia namba ya roho. Haleluya. Namba ya roho. Ratin. Pabaratin. Yes. Roho Mtakatifu. Tawala sasa. Tawala. Roho Mtakatifu. Tawala. Roho Mtakatifu. Yes. Roho Mtakatifu. Ribai. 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 Baba Rabi. Tawala. Tawala. Holy Spirit. Yes. Roho Mtakatifu. Tawala sasa. Tawala. Tawala. Kila kona. Yes. Neema ya Roho. Neema ya Roho. Baba, neema ya Roho. Baba, neema ya Roho. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Wasiojiweza wainuliwe na Roho. Yes. Wainuliwe na Roho. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wafunguliwe. Wafunguliwe. Roho ya stagnation inaondolewa. Hiyo roho ya kung'ang'ana, roho ya kukwama ikatae. Ndio, ndio, roho ya stagnation shindwe, iondolewe. Hakuna kukwama, iondolewe. Jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu iondolewe, upate breakthrough, ufunguliwe. Asema Bwana, asema Bwana, jitakase, jitakase, jitakase. Bwana ameajiria, ameajiria neema, ameajiria neema. Jitakase mbele za Bwana. Bwana Yesu, Mungu wa Yakobo, yuko sasa, yuko hapa sasa. Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yakobo, iko wapi Baba? Iko wapi neema yako? Lori kai, iko wapi neema Baba? Leterebosaya, Mungu mwenye rehema, wakumbuke Baba. Iko wapi neema? Uko wapi Jehova? Leterebosaya, wengine wameteseka, wamelia usiku na mchana. Usiwapite Baba, usiwapite, usiwapite Baba, usiwapite Mungu wa neema, usiwapite Kristo. Wachalie neema, neema ya uzima, neema ya Roho, neema ya baraka. Haleluya! Ondoa kifungo, ondoa hiyo majini inayowanyonya kwa miili yao, ondoa hiyo roho ya majini, waondolee hiyo pepo aina ya majini, iondolewe hiyo inawanyonya damu. Bwana amesuka kuiondoa. Yes, leleya goria Baba Rabi Santa Rabosaya. Yes Lord, shughulika Baba, tawala, ondoa vita katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama unasikianga mwili ni mnyonge sana, usonge mbele. Kuna pepo aina ya jini inakunyonyanga damu. Bwana anataka iondoe, akupe nguvu mpya katika jina la Yesu. Baba, wewe ni Mungu, umejaa rehema, umejaa neema, na wewe ndio unawafungua waliofungwa na Ibilisi. Waachilie neema na nguvu ya Kristo juu yao Baba. Mateso uwaondolee, vita ya shetani uwaondolee, uwaguse mwenyewe kupitia kwa hii mafuta Baba, uwaguse mwenyewe, uwaguse mwenyewe, kifungo uwaondolee, hiyo pepo aina ya chini inayotembea kwa miili yao kuwaonyesha hawawezi, uiondoe, kuwaletea udhaifu na magonjwa, uiondoe, uwape roho mpya katika jina la Yesu. Hiyo pepo aina ya jini iondolewe, iondolewe. Hiyo pepo aina ya chini kuanzia leo iondolewe, iondolewe, iondolewe. Hiyo pepo aina ya chini iondolewe, iondolewe. Hiyo pepo aina ya chini iondolewe.
Hiyo pepo aina ya chini iondolewe. Sema iondolewe. Sema tena. Ndio hiyo. Sema iondolewe. Sema iondolewe. Hiyo pepo aina ya chini iondolewe. Sema iondolewe. Sema tena. Sema iondolewe. Wacha abarikiwe. Pepo aina ya chini. Wacha abarikiwe. Wacha abarikiwe. Katika jina la Yesu. Munisaidie hapa. Pepo mchafu. Wacha abarikiwe. Hiyo pepo aina ya chini iondolewe. Chini iondolewe. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Pepo ya majini iondolewe hiyo chini. Pepo ya jini iondolewe. Sema tena. Sema iondolewe. Iondolewe. Mwacha abarikiwe. Mwacha abarikiwe. Huyu toa mtoto kwake. Huyu toa mtoto kwake. Saidia hapa. Saidia hapa. Mwacha abarikiwe katika jina la Yesu. Baba mchafu. Mwacha abarikiwe katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Mwacha abarikiwe. Mwacha abarikiwe. Mwacha abarikiwe. Baba mchafu. Hiyo chini iende. Hiyo chini iende. Hiyo chini iende. Hiyo chini iende. Hiyo pepo aina ya chini iende. Sema tena iende. Iende. Hiyo chini iende. Baba aina ya chini iende. Sema iende. Sema iende. Hiyo chini iende. Iende. Sema jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Hiyo chini iende. Hiyo chini iende. Sema iende. Sema tena iende. Iende. Hiyo pepo aina ya chini. Wewe mwacha abarikiwe katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Mwacha abarikiwe. Mwacha abarikiwe katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo pepo iende. Hakuna makao hapa. Hakuna makao. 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 Hiyo pepo aina ya chini inatesa maisha yako. Iende. Imewalemea. Imewalemea. Pokea neema katika jina la Yesu. Hata wale wanafunzi wanarudi shule wapokee neema. Sema neema. Sema tena neema. Simama wale mmepata hiyo neema katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Mwacha abarikiwe. Hiyo nyoka yako imekufa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea neema. Pokea neema. Hiyo machini iende. Iende. Sema iende. Sema iende. Sema iende. Sema iende. Sema iende. Baba mchafu. Baba mchafu. Baba mchafu. Baba mchafu. Nakuamuru. Jina la Yesu. Baba mchafu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Ita hivyo jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Toa hii. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Ita wenzako haraka. Ita wenzako. Ita wenzako haraka. Ita wenzako haraka. Ita wenzako haraka. Mumemwacha aende. Ita wenzako haraka. Watoto wataumia hapa. Mungu awajalie neema. Mtamrudisha hapa huyo. Baba ina ya chini. Mwacha abarikiwe. Mwacha katika jina la Yesu. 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 Nilisema uite wenzako. Hakuna usalama leo. Ita wenzako. Ita wenzako haraka. Ita wenzako. Ita wenzako. Siku yako imefika. Ita wenzako haraka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila waliyefungwa wote wafunguliwe. Wafunguliwe.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wewe ita wenzako haraka. Ita wenzako haraka. Kazi yako imefika mwisho. Pepo mchafu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ita wenzako. Ita wenzako haraka. Ufalme wa giza umebomolewa katika jina la Yesu. Hiyo pepo ile ya chini. Sema iondolewe. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Iondolewe. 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 Pandisha huyo hapa. Pandisha huyo hapa. Iondolewe. Hiyo pepo iondolewe. Iondolewe. Roho ya kuzimu. Sema iondolewe. Iondolewe. Roho ya kuzimu. Iondolewe. Iondolewe. Roho ya kuzimu. Iondolewe. Pepo mchafu. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Nimekuja kuharibu. Falme wa giza. Sema wewe ni nani? Umezuia nini? Ongea haraka. Mama gani? Unaitwa nani? Jina, nataka jina. Mama gani? Mama Iniro. Oh. Wacha. Fungua. Fungua yake yote. Ulifunga nini? Ulifunga nini? Umutaki kwako? Utaki waendelee? Unaitwa nani jina? Eh? Munitafutie mafuta moja. Unaitwa nani? Ojere. Kuanzia leo wataendelea. Sema nimekubali waendelee.
Nimekubali.
Sema nimekubali.
Nimekubali umeniua.
Sema nimekubali.
Umeniua.
Sema nimekubali.
Eh, nimekubali.
Hiyo nyoka yako nimeua.
Nimekubali.
Katika jina la Yesu.
Aye.
Hiyo nyoka yako nimeua.
Eh, Asante.
Umeona imekufa?
Nimekufa hata mimi.
Hata wewe umekufa?
Eh, nimekufa natapika damu.
Umekufa? Utaki kuokoka?
Ah, natapika damu.
Unatapika damu?
Nimechoka.
Oh. Enda huko ukufe.
Eh.
Hii ndio mnatesa watu. Roho ya kuzimu leo haiwezi kukaa. Mungu alisema iende. Kuzimu yote iwaka moto. Sema moto wa Yesu. Sema tena moto wa Yesu. Sema moto ndio hiyo. Moto wa Yesu. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema tena fire. Ndio hiyo fire. Kila mahali fire. Fire. Mpaka ukubali. Ukikubali tukubaliane. Munipe mafuta. Munipe mafuta hapa. Leo mtakubali. Ile mikutano mlifanya yote nimeharibu. Baba mchafu. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Munipe mafuta moja hapa. Imekuja ama bado? Haya, songeza hii nywele. Hapa ni jina la Yesu. Eh, ndio hiyo sasa. Itaweza kueleka. Mambo yenu yote raha imekwisha. Kuzimu inawaka moto. Ndio hiyo moto. Sema moto. Sema tena moto. Mpaka kuzimu. Moto ndio hiyo. Ndio hiyo moto. Sema fire. Sema tena fire. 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 Kila mahali fire. Fire. Kila mahali fire. Hamuna usalama. Mambo yenu imeisha. Mimi nataka mafuta moja hapa. Leo amekulemea. Chunga asikuume. Nataka muone kama mtaweza hiyo kazi. Eh, hapa ni kubaya. Ala, kunaenda aje? Hii ni nyoka. Geuka hapa haraka. Geuka pande hii. Geuka hapa. Geuka hapa. Geuka pande hii. Geuka hapa. Katika jina la Yesu. Leta kamera hapa karibu, uchunga wasikuone. Hii nyoka leo tunaiangamiza. Sema, we ni pepo gani? Ongea! We ni mchawi? Ah, unaroga hapa? Haya, roga tuone. We ndio mkubwa. Hapa Yesu ndio mkubwa. Yesu anatawala. Uchawi yako umeisha. Fire! Sema tena fire! Sema tena fire! Mpaka kuzimu yote fire! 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 Sema fire! Fire! Haya, kila mtu ajieleze. Nimewapa nafasi mjieleze, tusameane. Naweza kuwasamea ni waache. Sema mata ndilo uko na neno. Una neno sasa?
Umekubali?
Natapika damu na
Nani hajakubali tupigane na yeye?
Nimekufa.
Umekufa?
Eh.
Si ulisema wewe ni mkubwa?
Hapana.
Umekufa, umesurrender?
Natapika.
Kama umesurrender songa hapa tuonane. Songa hapa. Uwezi, umeisha nguvu. Si ulisema wewe ni mkubwa? Nikafikiria unamaanisha. Mlikuwa wangapi?
Wengi.
Mko wengi?
Eh, mimi ndio manager.
Wewe ndio?
Manager.
Manager?
Eh.
Mata ndio tena ni manager.
Eh.
Sasa umeonaje leo?
Ah, ah, umeniweza.
Umekuweza, sio mimi.
Umeniua.
Ni Yesu ametenda.
Umeniua.
Uwezi kusonga pande hii?
Nimechoka.
Eh?
Nguvu imeisha.
Nguvu imeisha.
Nimekuambia natapika tena.
Oh. Nimembariki. Baba mchafu na Yesu ya baraka. Mwache abarikiwe katika jina la Yesu. Sema jina la Yesu. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Mwache katika jina la Yesu. Mwache katika jina la Yesu. Mwache katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Umezuia nini hapa? Umezuia nini? Umezuia nini kwake? Umezuia nini? Umezuia nini? Umezuia nini? Sitakuacha mpaka umwachilie. Umezuia nini kwake? Umezuia nini? Ongea haraka. Umezuia nini? Sema tu, sema nikuache. Ongea. Ongea katika jina la Yesu. Sema wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ongea katika jina la Yesu. Wewe ni nani? Eh? Wewe ni nani? Ongea. Wewe ni nani? Umezuia nini? Umezuia nini? Eh? Umezuia nini? Utaki kusema? Umezuia nini? Umezuia nini? Ongea basi, ongea. Nimekuja kutesa wewe na kuharibu ufalme wako. Roho ya uchawi nimeiondoa. Nikusamee, niambie basi umefunga nini kwake? Ndio nikusamee. Amukuniletea mafuta. Niambie umefunga nini? Ongea. Taja. Umefunga nini? Eh? Eh? Umefunga watoto wasisome. Eh? Wasisome. Na nini ingine? Na nini ingine? Na nini ingine? Asipate kazi. Oh, hiyo mchanga yake ya mguu mlikata, nimemtakasa. Ndio hiyo. Aenda apate kazi katika jina la Yesu. Na nimekulaani mkufe wote mliotesa maisha yake. Nimekulaani katika jina la Yesu. Mkufe wote. Sema tumekubali abarikiwe. Ongea. Hamutaki? Hamutaki kusema? Eh? Sema tumemwacha abarikiwe.
Akuje.
Eh?
Akuje nyumbani.
Akuje nyumbani.
Akuje. Akuje nyumbani.
Ati akuje nyumbani. Akuje kufanya nini? Umupe ile kitu yako. Eh? Eh?
Tukadhani atakuja.
Nini?
Akuje. Vitu zake tumechukua zote, hakuna.
Muliipa kitu? Kunyumba yake?
Vitu zote.
Muliipa kila kitu?
Hakuna.
Hakuna.
Kwa
Sasa mko na mpango gani?
Akuje.
Akuje kufanya nini? Eh?
Akuje akae nyumbani na watoto.
Eh?
Akuje na watoto. Akuje.
Oh, mna mradi asipata kazi ndiye arudi nyumbani?
Eh.
Huyu si kwa kurudi nyumbani.
Akuje.
Nimemfungua. Nimemfungua. Hakuna kurudi nyumbani. Abarikiwe mjini. Katika jina la Yesu. Abarikiwe. Sema tumekubali. Sema tumekubali. Itika. Sema tumekubali. Sema tumekubali. Sema tumekubali.
Hey.
Sema tumekubali. Sema tumekubali. Sema tumekubali. Hapa ni kukubali. Sema tumekubali. Apata kazi. Akae Nairobi. Alinde watoto wake. Oh. Nisongezee hii mkono. Ndio nimfungue vizuri. Eh, ni kubaya leo. Ndio hiyo. Itana. Piga kwa heri. Muko wangapi? Mkubwa yenu ni nani? Eh? Mkubwa yenu ni nani? Eh?
Nyaboke.
Nyaboke. Haya, mwingine. Taja wote haraka. Mwingine.
Ubi.
Aoshwe na damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu.
Sema tena, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sasa mumekubali? Mumekubali? Eh? Mumekubali? Eh? Nataka uchoke na uniambie umekubali. Sema kuanzia leo nimekubali.
Nimekubali.
Itika vizuri, sijasikia. Sema nimekubali.
Nimekubali.
Apate kazi.
Apate kazi.
Alinde watoto wake. Piga magoti, inue mikono juu. Piga magoti. Piga magoti haraka. Inua mikono juu. Surrender to Jesus. Sema nimekubali. Ndio hiyo sasa. Tupige Yesu makofi. Amen.
Kwani kwa Yesu kuna furaha, atakuokoa.
Tutakutana ng'ambo pale. Bado tutakutana ng'ambo pale. Bado tutakutana ng'ambo pale. Bado tutakutana ng'ambo pale. Bado